Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii ambayo ametupatia. Lakini kipekee nashukuru sana Baba Padre na Baba Shemasi kwa mioyo yenu ya kuona kwamba iko sababu ya mimi kuja kushukuru pamoja na waumini hawa. Ni jambo kubwa ambalo kwangu mmenipa wajibu wa kuendelea kuomba na kuendelea kuona yale ambayo yamefanyika. Lakini katika shukrani hizi zote niendelee kuomba sana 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 watu wa Mtakatifu Matia kutunza umoja wetu, mshikamano wetu na kusaminiana kwetu. Naomba sana sana, hasa kina baba, niombe sana sana ubaki, tumtie nguvu Baba Shemasi. Niombe sana ubaki, ubaki, ubaki. Klabu zetu zile basi zifufuke. Naomba tumtie sana nguvu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kuongoza watu sio kitu kidogo, ni kazi kubwa, na kuwafikisha watu kwenye matarajio yao ni kazi kubwa. Naomba tumsapoti sana. Najua iko kazi inaendelea mahali hapa na mimi naiombea na naamini Mungu atafanya kwa ajili ya kuikamilisha. Na mimi binafsi nitaendelea kushirikiana na nyinyi na familia yangu, lakini moyo wangu utoshe kusema asanteni sana sana. Lakini niseme mimi sio mgeni, muda wowote mtaniona niko Viweni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naipenda Mtakatifu Matia na bado nitaendelea kuipenda, na mimi niamini ya kwamba mmetupa baraka kubwa sana sana sana, na naamini kwaya yangu hii ambayo tumekuja nayo, wengi wana changamoto, wanakwaya wako wengi sana. Kwa kuna wakati tutawa surprise tu, tutakuja outing nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuja na tutakuja kufanya cha kwetu na sisi. Amina. Mungu awabariki sana, Mungu atutunze na Mungu awabariki. Asanteni sana. Labda kama mama una neno la mwisho.
Asante studio. Mama unakata kwa kichwa kabisa, kitakatika. Kuna neno la kusema, najua wewe sio msemaji, ni mtu wa vitendo. Karibu baba ukae. Mungu awabariki sana. Baba Shemasi, uswege kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi kisemeo. Una ratiba yako hapa ili uweze kutoa mandate ya mambo mengine yaendelee. Karibu.
Kanisa linataka kuona nini? Ndipo mjue.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.